Mama Hassani, kama itatokea wewe leo unaenda kwa mganga, utakuwa unaenda kufanya nini?
Naenda kumloga mwanangu,
Kumloga au kumtibia?
kumtibia na kumloga atulie na Mama Hadija.
Unampenda kweli mwanao Hassani?
Nampenda sana kipenzi changu cha roho, rafiki yangu, ndugu wangu, ndo msiri wangu. Kwa nini simpende? Si mtoto wangu,
Hassani ni wangapi kuzaliwa kwako au ndo mtoto pekee?
ndo mtoto pekee.
Ndo mmoja. Ilikuwa nini tatizo mpaka ukabaki na mtoto mmoja tu?
Mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sitaki kuyazungumzia hayo.
Ndio. Kuna hali fulani huwa unajuta kuwa na mtoto mmoja au unatamani ungekuwa nao wengi wengi kweli?
Natamani ningekuwa na wengi, watatu, wawili, lakini ndo Mwenyezi Mungu kanijalia huyo mmoja.
Na wote ungekuwa unawafanya unachomfanya Hassani.
Kwani Hassani namfanya nini?
Kuolewa na yule mama sio mchezo.
Hasa mimi sioni hata cha ajabu hapo jamani. Maana tunarudiaga mada hizo. Mimi sioni hata cha ajabu kamua nani sasa, mama gani? Mama Hadija. Sasa mbona Mama Hadija kama wanaendana jamani? Mimi sioni hata cha ajabu.
Kuna watu wamekuwa wakishangaa sana, wakilishangaa hili penzi linaonekana kama lina makosa fulani, yani kama kuna kitu wamekosea hivi. Unawaambiaje hao watu?
Wanangu hata hawajakosea, wameenda sahihi kabisa. Wao wanaona kama wanangu wamekosea, lakini mimi sioni kama hata wanangu wamekosea. Maana mimi naona kama wamependana. Sasa walichokosea hapo kitu gani? Kuoana, kupendana. Sasa mtu hapo wamekosea nini? Mimi hata sioni walichokosea.
Tuliongea na Mama Hadija akatuambia wazo la yeye kuolewa na Hassani, mtu wa kwanza kulitoa ulikuwa ni wewe. Ilikuwaje kwaje? Ni kwanza inakuwaje kwaje wewe mtu mzima yule useme wewe na mwanao?
Niliwaona wanaendana. Nikamwambia mwanangu pale ingia. Mbona pazuri tu. Na mwanangu kakubali kaingia. Haya, shida iko wapi? Na wanaendelea na mapenzi yao kama kawaida. Kuna mtu anapangiwa maisha hapa mjini, kila mtu ana maisha yake. Mwanangu ndo kapanga yale maisha na mwenzie Mama Hadija. Haya, kuna shida gani? Kila mtu ana background ya maisha yake hapa mjini. Kwa hiyo ukikaa kufuatilia maisha ya mwenzio ya kwako yanapotea, mimi nawashangaa.
Ni sawa. Kuna vile pale Hassani anapoishi mambo anayokuwa anafanya yeye ndo kama mama wa familia sasa, kwa sababu baba wa familia ni kama Mama Hadija, kwa sababu yeye ndo analeta kila kitu nyumbani. Inakuwaje hii mtoto wa kiume anatumikishwa vile kazi za kike, anawekwa mwali ndani, hatoki hata nje?
Kwa nini asitoke nje? Ina maana chooni anaenda humo humo ndani?
Yaani anaishia pale uwanjani, hawezi hata kwenda kijiweni.
Sio kweli, sio kweli. Mwanangu anatoka nje kama kawaida na anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Mimi hilo silijui la kusema eti mwanangu hatoki ndani, sio kweli.
Na sawa, tumeongea naye Hassani mwenyewe, anasema mle ndani kuna mambo fulani yanatokea mauzauza. Vipi, umejaribu kuwasiliana na mwanao?
Mwanangu sijawasiliana naye. Lakini mimi naona kama ni wenge tu. Wenge la Hassani. Hamna mauzauza, hamna cha nini wala nini, wenge tu. Yeye tu amemkumbuka mke wake basi. Lakini sijui mauzauza, sijui majini, sijui mashetwani, mimi sijui swala hilo. Na wala silitaki kuliafiki.
Anasema mle ndani alipoingia alipewa kazi ya kuwalisha watu wanaowaita ndugu wa Mama Hadija. Ni amesema ni vijana wa kiume wengi wengi, anawapa mapumba afu vaji wao wa mashuka meusi kama kaniki. Hilo wewe unalionaje kama mzazi?
Mimi hilo swala silifahamu na sitaki kuliafiki. Kama mwanangu Hassani anafanya kazi hizo, mimi silijui na sitaki kuliafiki mtangazaji. Kama anawalisha sijui misukule, sijui anawalisha nini, hamna kitu kama hicho, ni wenge tu la Hassani.
Kama ulijui mbona ujali? Yani halikushtui kwa nini?
Sasa litanishtuaje na kitu ambacho sio kweli? Na mimi silijui swala hilo. Hivi kweli Hassani alisha misukule kweli awe vile? Sio kweli. Kwanza mimi sijaonana naye, nitamtafuta, nitaongea naye na aniambie
Kuna vitu huwa mnachanga na Mama Hadija, labda mwenzako amepungukiwa iko unamuongezea vyako.
vitu kama vipi sasa.
Vitu tu vya kawaida.
Tunasaidiana.
Ukaona kwake misukule imepunguka muongezee.
Mimi sijui kuona misukule imepungua afu ikaongezewa, sio kweli.
Mnachangiana misukule.
Sisi tunachangiana mambo mengine lakini sio swala la misukule.
Alafu mnamtuma kijana wako aenda kailishaje.
Hivi wewe utamtumaje mwanao akailishe misukule? Hivi kweli jamani, inakuja akilini kweli?
Kwa nini sasa unafurahia swala la yeye kwenda kuishi kwenye nyumba ya Mama Hadija?
Kwani kuna tatizo gani?
Kuna misukule.
Wewe hiyo misukule umeiona?
Amesema Hasani. Na Hasani ndo anaishi mle ndani.
Mimi nimesema hivi, Hasani wenge lake. Hakuna cha misukule, hakuna cha nini wala nini. Misukule gani anayoiongelea yeye?
Mama Hasani, Hasani ni mwanao kweli?
Tena nimemzaa mimi mwenyewe leba.
Na unatamani uwe na watoto wengine
Sio niwe na watoto, niwe na wajukuu.
na wajukuu.
Maana na mjukuu mmoja tu.
Fanye ili umfanye kama mnavyomfanya Hasani.
Sasa nitawafanyaje wajukuu zangu? Ina maana hata nikiwatoa ndo mandondocha, si wajukuu zangu, wewe inakuuma nini?
Na niuma kwa sababu ni binadamu wenzangu.
Huo ni uongo. Bwana, huwezi kufanya wajukuu zako mandondocha au kumchukua mwanao ukamtoa msukule au ukamfanyia mwanao mauzauza. Huo ni uongo na siwezi kwanza.
Okay. Huyu Mama Hadija amekimbia mji mwenzako. Vipi wewe?
Madija akakimbia mji. Kwa hiyo naona nataka na mimi nikimbie.
Mimi nakuuliza vipi upande wako?
Mimi upande wangu ndo kama hivi unaniona. Sikimbii mji wala jiji. Niende wapi? Na hapa nimefika.
Sasa labda ukiongea na rafiki yako anakuambia ilikuwaje kwaje mpaka akakimbia.
Ye kaenda kwao, kaenda kusalimia, kaenda kupanga mipango yake. Haya, kakimbia mji. Kwa hiyo ina maana mtu akiondoka akienda kwao basi kakimbia mji. Mbona wengi wanaenda majumbani kwao huko walipozaliwa wanakimbia mji. Sasa na akimbie kwa lipi?
Ilikuwaje mpaka akasubiri msukule ule umetolewa nyumbani kwake ndo aende kusalimia?
Mimi sijawahi kuona msukule ambaye ametolewa nyumbani kwa mtu anaongea. Sijawahi kuona.
Si mlikuwa bado hamjamkata ulimi?
Sio kweli. Na kama umeamua kumchukua mtu msukule, unamchukua msukule haswa. So unamchukua msukule nusu nusu, uongo. Yule sio msukule.
Huwa unakula nyama ya ng'ombe?
Sana.
Ulimi wake unakula?
Nakula?
Ndo na binadamu mnakataga ulimi wao, ndo mnachofanyaga.
Hapana, huo ni uongo. Hatukati ulimi wa binadamu.
Nasikiaga bwana, ukishakula nyama ya binadamu huwezi kuiacha.
Na wewe jaribu uione kama utaiacha.
Hivyo mnajisikiaje kutesa watoto wa wenzenu? Si, tena si watoto wa wenzenu, wewe unatesa mtoto wako kabisa. Wewe mnajisikiaje kutesa binadamu wenzenu?
Mtoto wangu jamani, mimi simtesi. Sijui unanielewa, mtoto wangu mimi simtesi, mtoto wangu yuko sahihi na amekaa sehemu ametulia. Sasa namtesa vipi? Kwa hiyo kumtesa ni kumtoa mtoto wangu kwenye mahusiano ambayo yeye ameyataka. Aya, mimi namtesa nini? Mwanangu afya yake kama vile unaiona yuko vizuri. Aya, msukule gani au unamtesa mtoto wako anakuwa katika hali ile ya usafi vizuri vile. Yuko vizuri tu Hasani. Kwani ana kasoro gani? Anaokota makopo? Anacheka cheka ovyo. Sasa namtesa kwa lipi?
Ndoa yake imevunjika.
Ya nani?
Hasani na Latifa.
Sijui hiyo ndoa na wala sitambui.
Unaitambua ipi?
Ya Madija.
Mama Hadija kakuloga au ni wewe umemloga?
Hapo ndo tutajua kama tumelogana au kaniloga mimi au nimemloga yeye.
Yule kijana mle ndani anasema anapata mateso, kuna muda anapigwa, kuna watu wanajitokeza wanatoka uvunguni, hawaeleweki usiku wa manane.
Nimesema hivi, Hasani ni wengi. Tena unanifanya mimi, yani unazidi kunitia hasira. Nataka nimfuate huko huko anieleze vizuri. Asichafue majina ya watu. Anapigwa na nani?
Amesema amepata wazo la kutoroka.
Mimi naona hivi yule mwanangu kashalogwa na mama Salama.
Mama Salama sasa anaingiaje hapa kwenu nyinyi?
Atajuaje? Tutajuaje? Naona sasa mama Salama anaingia tena kwa Hasani. Kumrushia mavitu mavitu, kumfanya mwanangu aone mawenge mawenge. Ili ndoa isifungwe tu.
Yaani kwamba yale yanayomtokea Hasani ni kwa sababu Mama Hadija ana mkono wake, mkono wa mtu.
Na hilo swala nitalishughulikia mwenyewe.
Si unatushangaza kwa sababu tukiangalia pale Hasani watu wanaodili nao sana sana ni wewe na Mama Hadija. Mama Salama anaingiaje? Mbona mnapenda sana kumsingizia huyu mama?
Hatumsingizii, maana ndo ana mambo ya ajabu ajabu.
Nyinyi nawaomba Mama Salama kuwasaidia kina Latifa.
Mimi hainiumi kama Mama Salama kumsaidia Mama Latifa. Mimi hainiumi hata hiyo na Latifa hata hainiumi kama wanakuwa na ushirikiano na Mama Salama, wala hata hainiumi. Ila tu mimi na kinachonikera kumshtua shtua mwanangu, kumtupia mavitu aone kama mauzauza ndani, alafu mwisho wa siku inaonekana mimi namtesa mwanangu. Hicho ndo kinachonikera mimi.
Watu wanatoa comment kwamba wewe mama utakuwa na wewe mchawi kwa sababu mmemuingiza mwanao katika mambo magumu.
Mimi sio mchawi. Tuseme mimi ni mchawi au sio mchawi. Lakini hata kama ningekuwa mchawi nisingeweza kumuingiza mwanangu kwenye mambo hayo. Hilo wajue na walitambue.
Jamani watazamaji, Mama Hassan anasema yeye ni mchawi na ndo amemuingiza mwanae kwenye hayo mambo ya kichawi.
Sijasema mimi ni mchawi nimemuingiza mwanangu kwenye uchawi. Nimesema mimi ni mchawi, lakini siwezi kumuingiza mwanangu kwenye mambo ya uchawi.
Amesema anataka kumtoa mwanae msukule.
Sio kweli, siwezi kumtoa mwanangu msukule.
Anasema na wewe mtazamaji ukimsema sema atakutoa msukule.
Na wewe ukileta mdomo na kutoa vile vile.
Kwa hiyo kumbe ni kweli.
Mwanangu sasa kanikosea nini mpaka nimtoe msukule? Mwenye mdomo mdomo ndo namtoa.
Okay. Kuna watu wanamwangalia Hasani na Hasani mwenyewe anasema nataka kutoroka, na kuna watu wanataka kumtorosha Hasani na yeye mwenyewe anasema nataka kutoroka. Unamwambiaje Hasani?
Namwambia mwanangu hata asitoroke. Yeye anisubiri mimi nakuja huko, tutaongea vizuri tu. Na tutatifa mwenyewe kama ni huyo Hadija tutajua, kama babake Hadija si babake nani tutajua. Kinachoendelea ni kitu gani, lakini sio akili zake mwanangu. Mwanangu hakuwa hivyo. Anaona mauzauza kweli inaniuma sana, lakini mimi nitalifanyia kazi. Nipe siku mbili tu.
Okay. Baada ya siku mbili utalifanyia kazi na jamaa atakuwa sawa. Ni mambo magumu sana anayapitia, lakini nashangaa kama mama bado tu unang'ang'ania abaki kwenye ile nyumba. Kwani kwenye ile nyumba kuna nini hasa cha kwako yeye anachokilinda Hasani? Kuna maslahi gani wewe mle?
Mapenzi yake na Hadija. Siwezi kuharibu mapenzi ya mtoto wangu na Hadija. Wamependana waendelee kupendana, na kama anaziona hizo shida si mauzauza ndo avumilie, ndo wanaume huo.
Vipi kuhusu mipango ya ndoa sasa?
Ipo kama kawaida na inaendelea.
Okay, hebu waambie hapa maneno ya mwisho wale watazamaji ambao wanakuwa na wasiwasi kwamba hii ndoa itafungwa, wengine wanafikiri tayari mmeshashindwa, hii ndoa haifungwi.
Mimi ninachowaambia tu watazamaji, ninachowaambia kitu kimoja, ndoa nyie kaeni mkao wa kula. Ndoa ipo na shughuli kama kawaida. Na tutacheza, tutafurahi na mtaona shughuli kama kawaida inaendelea kama kawaida. Na hapa mjini hakimbii mtu. Mimi kama mimi ndo sikimbii kabisa, nipo hapa hapa mjini.
Anasema kimbie. Asante kwa muda wako.
Haya, asante.